Ndiyo baba.
Bwana sifiwe.
Amina baba.
Ulikuwa unaumwa mwaka gani?
Ilikuwa 2021.
Ulilazwa wapi?
General Hospital tu pale Dodoma.
General Hospital ni ya mkoa, ndio ulilazwa pale. Ulilazwa eneo gani?
Ndiyo baba. ICU.
ICU kwa muda gani?
Wiki 2.
Wiki 2.
Ndiyo.
Nini kilitokea?
Yaani baba, nilikuwa tu naumwa, nilikuwa nakohoa sana. Wakaenda kunipima wakaniambia kwamba nina TB ya mifupa, yani kifua kimelika. Baadaye ya hapo wakasema hii TB huwa inaendana na HIV. Ikabidi ukapime na HIV.
Ukapimwa ukakutwa na HIV.
Ndiyo baba.
Okay, baada ya pale ukazidiwa ukaingia ICU.
Ni kipindi cha kwanza kabla sijajigundua na hiyo shida, nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba. Hilo jini mahaba yani lilishaniweka kabisa kule, yani nilikuwa na familia kila kitu.
Anakuja kufanya mapenzi na wewe. Piga kelele, sema jini mahaba.
Jini mahaba.
Ulimwengu wa kiroho iko sensitive sana.
Amen.
Lazima uwe na nabii wako.
Amen.
Yani mimi nilikuwa ni malkia wa baharini, yani kazi haiwezi kufanyika bila mimi. Basi ile alikaa inanisumbua, nilikuwa sielewi chochote. Nikiota ndoto namwambia mama yangu aelewe.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa umeolewa na jini mahaba. Kwa hiyo baada ya kuugua ukaenda kupimwa ukakutwa na TB na wakasema inaambatana na nini?
Ehe. Yaani baada ya kulitoa
Na ukimwi.
ile jini mahaba, likaniambia kwamba haliwezi kuniacha salama kwa sababu lilikuwa linanitegemea mimi kwa kila kitu.
Ndio. Sasa ulipoenda kupimwa kabla hujaingia ICU ndo akakwambia una HIV.
Ehe. Ndio akaniambia na HIV.
Si ndio eh?
Ndio.
TB inaambatana HIV.
Ndio.
Sasa tuambie mume wako alifanya nini? Mume wako alikuja hapa akakuacha ICU. Mume wake akanisikia, nadhani sio kama kwenye TV au kwenye radio.
Amen.
Akasafiri usiku, mume wake alikuja. Mume wake alipokuja akaingia ofisini, nikamwambia namuona mwanamke yuko kwenye jeneza.
Amen.
Na huyu mwanamke unahusiana naye sana. Na nakuona unalia kwenye hili jeneza. Na akaanza kulia ofisini, akaniambia huyo ni mke wangu. Baba, hata hapa nimekuja, nimemwacha mke wangu yupo ICU anaitwa Rachel. Sema amen.
Amen.
Nikamuuliza anaumwa nini, nini na nini, akaniambia. Nikamwelekeza tuvunje madhabahu.
Amen.
Kumbuka ni issue ya rohoni.
Amen.
Piga kelele, sema kilichozaliwa kwa roho kinatatuliwa kiroho.
Kilichozaliwa kwa roho kinatatuliwa kwa roho.
Kwa hiyo haraka haraka yule akavunja madhabahu kwa maelekezo niliyompa, dhabihu na kadhalika na kadhalika. Baada ya kumaliza nikampa maji na mafuta. Piga kelele, sema vifaa vya kiroho.
Vifaa vya kiroho,
Vifaa vya kiroho,
Nipo sahihi? Maji na mafuta.
Ndio baba. Ndio.
Nikamwambia ukifika pale mke wako, madaktari wakasema atakufa muda wote, si ndio eh? Kwa hiyo yeye alipofika, huyu akiwa yuko ICU, akamfanyia ibada na maji na mafuta.
Ndio baba.
Piga kelele, sema maji na mafuta.
maji na mafuta.
maji na mafuta.
Baada ya kumfanyia ibada na vifaa vya kiroho vilivyotoka kwangu, nini kilitokea?
Ndio baba. Nilipata ufahamu, nilipiga chafya nikapata ufahamu nikaamka.
Na akaamka muda ule ule. Sema amen.
Amen. Amen.
Kwa baada ya wiki 2 aliyekuwepo ICU akapiga chafya akaamka.
Yes. Amen.
Yawezekana umekaa kwenye mateso muda mrefu,
Oh yes, my
Yes.
hilo tatizo halitakuwepo tena katika jina la Yesu.
father.
Hey.
Sasa alipoamka kutoka ICU, madaktari wakabaki wameshangaa.
Aha. Amen.
Wanamuuliza mume wake, umefanya nini?
Amen.
Mume wake akamwambia nimeenda kwa nabii Dar es Salaam, nimepewa na vifaa, niko sahihi.
Amen.
Ndio baba.
Wakaenda kumpima, wakakuta ukimwi ulioambatana na TB imeondoka katika jina la Yesu.
Oh yes.
Kama ungeshangilia iwepo hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Ugonjwa wako uondoke leo unapokula matunda.
Amen.
Mama, kuanzia hapo toka ukimwi na TB ilipoondoka, umewahi kuugua tena?
Ndio baba. Hapana.
Ndio uko mzima mpaka leo.
Ndio baba.
Baada huko nyuma, sijui mwaka 2022 au ule ule mwaka, ni karibu karibu alipopona, alisafiri akabeba na sadaka ya shukrani, si ndio eh?
Amen. Amen.
Ndio baba.
Akaja hapa kwa ajili ya kutoa sadaka ya shukrani,
Ndio.
Amen.
akashuhudia. Amerudi amekaa 2025 hii. Umekuja lini? Juzi au si wiki hii?
Wiki iliyopita.
2025 hii akasema siwezi nikakaa tena, naenda kwa baba kwenda kumsalimia.
Amen.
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 Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Amen.
Notice ya kwamba ukimwi wake hata mume wake akuwa nao ni ukimwi, kwa sababu huyu aliolewa na majini mahaba, wakamwambukiza.
Oh yes. Amen. Amen. Oh yes.
Walivyomwambukiza, nikamchomoa majini mahaba, nikamwambukiza uzima.
Amen.
Amen.
Mpunga.
Majini mahaba nikaambukiza ukimwi.
Amen.
Amen.
Ungepiga kelele adui yako apate ugonjwa wako.
Amen.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni mzima.
Ndio baba.
Unamzungumzaje nabii?
Yaani sina cha kueleza baba.
Nakuombea tu kwa Mungu.
Unaniombea tu kwa Mungu.
Amina baba.
Inua mikono yako juu, sema mimi Recho niliugua kwa wiki 2, nikalazwa ICU na matumaini yakapotea.
Recho nilikuwa kwa wiki 2, nikalazwa ICU Na matumaini yakapotea.
Mume wangu akakimbilia kwa nabii, akaelekezwa kuvunja madhabahu, akavunja madhabahu muda ule ule.
Mume wangu akakimbilia kwa akaelekezwa kuvunja Akavunja madhabahu.
Nabii akampa vifaa vya kiroho ambayo ni maji na mafuta, akaniletea nikiwa ICU, Mimi nikiwa sijitambui, Akafanya ibada kama nabii alivyomwelekeza.
Nabii akampa vifaa vya ambayo ni maji na mafuta, Akaniletea. Nikiwa ICU. Mimi nilikuwa sijitambui. Akafanya ibada kama Baada ya dakika chache nikapiga chafya, Nikaamka.
Baada ya dakika chache nikapiga chafya, nikaamka. Na wakati huo nilikuwa na ukimwi pamoja na TB.
Na wakati nilikuwa na Na pamoja na TB.
Nilipoenda kupimwa, madaktari wakashangaa, ukimwi haupo, TB haupo, mimi ni mzima kwa mkono wa nabii.
Nilipoenda kupimwa, Wakashangaa. Ukimwi haupo, TB Mimi ni Kwa mkono wa Nabii ameniponya.
Nabii ameniponya, nitamwabudu Mungu wake katika jina la Yesu.
Nitamwabudu Katika jina
Kama ungeshangilia iwe hivyo,
The
sema fire.
Fire.
Baba akutende kwa mema.
Amen.
Mungu akulinde na uzao wako.
Amen.
Wewe ni nyota.
Amina.
Na mimi nakuombea nilivyomwekea mkono, nimekuwekea mkono wewe.
Amen.
Yeyote aliyetesa maisha yako ateseke kwa niaba yako katika jina la Yesu.
Yeyote. Amen.
Recho amebarikiwa.
Amen.
Na Recho ni nyota na familia yake.
Amen.
Umelindwa na watoto wako katika jina la Yesu.